Assalamu alaikum guys, karibuni sana. Nataka tutengeneze hii parsley leaves. Leo tunaitengeneza kama salad. Hii yenye mnaifananisha na dania lakini sio dania. Na ndio sasa ikuwe tabula. Tabula ni salad. Tunaweka onion, white onion, tunaweka nana leaves, mint leaves na nyanya, na tutahitaji ndimu. So saa hii natengenezea wakubwa wa kule, niliwaambia ni nzuri sana, ina faida nyingi. Na unafaa uitengeneze tutoke tudogo tudogo, na pia kujichunga usijikate. Na inatakanga kutengenezwa, unaiosha, unaikausha, ina dry kabisa, na unaichanganya tu wakati mtu anataka kukula, ndio isiji nini. Hivyo ndio naonanga wakipenda. Na kwa sababu hii nimeambiwa nitengeneze kwa ghafla, wakati anataka nimtengeneze kama salad, tunatengenezanga leo usiku, tunaiosha, then tunaitengeneza mchana, wanakula kama lunch time. Kwa hivyo hivi ndio naitengeneza. Na mi wakati natengeneza salad, mi hata naambianga mdozi wangu mkuange careful sana, juu wakati tumevaa hizi gloves sometimes inaweza ikakatika kadogo tu kakakatika na akakula kakaingia kwa salad. So mi nakuanga mwangalifu, na nikiona ni kama sometimes imetoboka, mimi umwaga hiyo salad na natengeneza ingine. Kwa hivyo mi kwa upande wangu nakuanga careful sana, ndio Mungu aweze kubariki kazi yangu, kwa sababu huwezi ukajua hata wewe siku moja utakuwa mdozi na utakuwa na watu wenye wanakufanyia kazi, na pia utataka wakutengenezee vitu vizuri kwa sababu ya afya yako. So hii inaenda kutengeneza, na kama venye niliwaambia unaweza ukaiblend venye mliona nikitengeneza kama juice, ama ukaichemsha venye pia mliona nimechemsha, na pia ukaitengeneza hivi kama salad. Hii inajulikana sana huku Uarabuni. Na guys, wacha niwaambie, hawa watu waliachanga si ile wakati ati walikuwa wanakula vibaya. Saa hii matajiri millionaires saa hii wanakulanga vizuri sana, cause walishajua afya ndio kitu ya maana. Na hata uwe tajiri milionea aje na una afya, wanajua ni kazi bure. Kama venye nimewaambia inakuanga nzuri sana ikikuwa kama iko dry, inakuanga nzuri sana, but juu ametaka tu kuikula kwa ghafla, hivi tu ndio namtengenezea. Na niliwaambia hii ni nzuri sana kwa kama unasumbuliwa na figo, ni nzuri sana kuosha mbovu wa mkojo, kama uko na hizi mashida za kizazi wanawake, masavi ni nzuri sana. Usijali juu ya kelele, na mwenzangu hapa anafanya kazi zake na siwezi nikamzuia. Ni nzuri sana hii kuosha hizo manjia za mkojo zote, Wenye wamama kama uko na shida ya kujikuna, hizi magonjwa za zinaa, hii ni nzuri sana, itaacha imekilia kila kitu. Na kama venye nawaambianga pia unapata ushauri wa daktari, ni nzuri sana. Niliwaambia usichokeshe figo zako na kuosha damu sana, saidia figo kuosha. Ni kama venye nguo ikiwa chafu, mashini inaosha mpaka inachoka. Lakini kama hiyo nguo ilikuwa safi kidogo, mashini haitachoka, utatumia polepole. Hivyo ndio figo ziko. Kuna message moja hapo, kuna rafiki nimeona ametuma message hapo, lakini sijamjibu kwa sababu nilikuwa naitazama kwa simu nyingine, na ningemjibu na hiyo simu nyingine hangejua kama ni mimi. Kwa hivyo na hii video nimeitengeneza kabla sijamjibu. Swali lake lilikuwa kwanza amenifanyia dua. Okay. Kwanza amenifanyia dua, shukrani sana, Allah kulipe. Na akaniuliza, sijui yeye, sijaisoma vizuri kwa sababu, lakini nimeget hiyo message. Mnaona venye zimetoka kidogo kidogo, hivyo ndio inafaa ikue, na tumekuwa kidogo. Akaniuliza yeye sijui anakunywanga maji vikombe 4 Na hii venye juice nilikuwa nimesema mtu akunywe akiwa empty stomach. Nataka tu nimjibu. Ukiichemsha venye mliona kwa hiyo video, itakuwa maji na utaikunywa tu kama maji. Na hautakaa sana, utakaa tu dakika 30, alafu utaendelea na maisha yako ya kukunywa maji vikombe 4. Na maji ni nzuri sana, inaoshanga figo. Hata nimefurahi sana. Maji ni nzuri sana, na especially wale watu tunakuanga huku Gulf, nawaambianga, nishawaambianga kunywa, the more unakunywa maji nyingi, the more inatoa glucose kwa mwili na pia inaosha kidneys zako, inaacha kidneys zikiwa nzuri. Maji ni nzuri, na ndio maana daktari, unasikia daktari anakuambia make sure per day umekunywa lita 5 za maji, lita 5. Na si ati uende ukunywe zote at once. Lita 5 kwa mwili yako inahitaji lita 5 ya maji per day ndio iweze kufanya kazi vizuri, kidneys zikuwe nzuri, sukari, glucose zenye hazina maana zitolewe kwa mwili, ukuwe young, ngozi ikuwe nzuri. Hizo vitu zote zinahitajika na maji. Unaonanga wakati mvua imenyesha, si unaonanga mimea venye inakuwa nzuri, hivyo ndio mwili yako itakuwa nzuri na ndani, hata kama utaona na nje, skin yako itakuwa nzuri, figo zako, kila kitu kwa mwili yako itakuwa nzuri. Lakini sasa ukiambia ule mtu anafanya kazi town, choo ni 10 bob, ukimwambia kunywe maji sana aende kwa choo mara 5, hiyo si ni hiyo ni 50 na hana. Na unajua hii maji, maana ya hii maji unaambiwa kunywe nyingi ni kwa sababu maji ukikunywa after 10 minutes ama 20 minutes utaenda ukojoe, itoke na uchafu kwa mwili. Unaona? Hivyo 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 hivyo. Hiyo ndio maana ya kukunywa maji. Si ati hii maji unakunywa iende ikae kwa mwili, hapana. Hii maji inaenda kukuosha mwili, kuosha kidney, kuosha mipira ya mkojo. Huku ndani kuna kuanga na vitu nyingi sana, na tunaziumizanga wakati hatuzifanyishi kazi venye zinafaa. Na madaktari kila siku wanatuambia, siku hizi madaktari wanaongea vizuri kabisa kabisa juu wataki kuona watu wakiumia. Sasa hii sitachanganya saa hizi. Na guys, wacheni niwaambie, hata nisikue muongo. Mimi hii Waiguru wangu ndio tangu nikuje huku niko na miaka inaenda kumaliza miaka 5, but amekuwa akitengeneza hii kitu hii sasa hii salad. Mimi hiyo kublend na blendianga mzae baba wa huku, na blendianga hiyo kwa wiki labda mara 3 anakunywa, sometimes namchemshia kwa sababu anataka kidney zake zikuwe healthy. Sasa hii sitachanganya saa hizi. Na Waiguru nikimtengenezea apendangi, cause anajua kwa akili yake mimi sijui kuitengeneza, na ni kweli mimi nafurahianga akitengeneza. So ukiona ameniambia nitengeneze, yeye ameshaamua venye tu itakuwa ikue. Hizi mint hauweki nyingi tu, unakamata wika moja tu. Na guys, mint ni nzuri sana. Kunywanga tu majioni ukilala unakunywa, ni nzuri. Hii ina ladha yake ya kipekee. So umeona guys, na bado hii ukitengeneza hivi, yeah, hii ukitengeneza hivi na uikule tu ukiwa empty stomach. Hata hii akianza kukula wanaanzianga na hii salad. Ndio wanaanzianga hii. Sawi lemon. Acha niambie rafiki yangu hapa atengeneze lemon squeeze. Sawi squeeze. Kati sawi gasil hadi. Gasil.
Yes.
Yeah. Gasil ni kuosha, lazima uchukue kitu kwanza uoshe.
You wash.
Yeah, wash. So guys, nyanya unatoa hizi maji maji za nyanya, unaona? Hizo unatoa. Hiyo tunatoanga huku kwetu Waiguru atakangi hii, tunatoanga hiyo. So hii tabula inaitwa, wakitengeneza mimi ananiambia ni tabula, sawi tabula. Hii ndio sasa salad. Magdunas ni pia hii ni magdunas, ikitengenezwa salad inakuwa inaitwa tabula. So hii ni nzuri guys. Wakati umeitengeneza hivi kama salad, hebu ikule kabla hujaanza kukula. Ikule tu wakati unapika, tengeneza nyingi, chukua moja ukule wakati Ukulange before chakula iive. Ndio hiyo 30 minutes, 20 minutes iende ifanye kazi nzuri kwa mwili. Patia watoto wako, akini nzuri. Na hii si dania wala hainuki dania. Na pia mkumbuke dania pia ni nzuri kwa kuosha kidneys. Mbegu za dania ni nzuri madhubuti kabisa kwa kuosha kidney. Na mi guys, mi sikuangi mzuri na kukatakata vitu na sipendi. Kwanza tunasumbuana na Waiguru wakati anataka tu vitu tudogo tudogo, tunasumbuana, akaniambia nikate small small. So hizi zinatakana ndogo kabisa. Na kuna kakitu kingine mi sijui kanaitwaje, tunakaanga ni kama sijui tumchele tunini twa white, unasokingi na maji then unachanganya. So mi hiyo sifanyangi cause mimi sijui kutengeneza hii. Unaona? Na ukishajua kuitengeneza na juu unajua kutengeneza na ukose kuitengeneza vizuri inakuanga ni shida. So siwezi mi wacha tu akae akijua sijuangi kutengeneza. Juu akijua nimejua kutengeneza vizuri, ile siku umetengeneza vibaya anakasirika. So sahi hata nikitengenezaje ananga shida sana. Juu anajuanga mi sijui kutengeneza salad. Na guys, wacheni niwaambie, mi nakuanga na job nyingi, hata hivyo venye tu sijuangi nasema alhamdulillah. Hivyo tu sijui, juu ukishajua kazi inakuwa nyingi kabisa. So guys, mi nimemaliza. Kwani ndimu imetoka kidogo aje ndimu mbili? Oi, imetoka kidogo, hii haiwezi katosha. So hivyo ndio nimeitengeneza, nitaimix wakati sasa anataka kukula ndio nitaimix. Na pia wewe unaweza ukajitengenezea hii, iko Kenya. Unajua vitu nyingi ziko Kenya, lakini unajua ni kwa nini hatujuangi? Zinakuzwa zinakuja huku Uarabuni kwa wazungu. So kitu unapatanga huku ati made in Kenya, sijui from Kenya, unashindwa na hii kitu mbona sijaiona Kenya? Kwa sababu hizo ni za biashara, vitu nzuri nzuri hatukulangi kule Kenya, zinakujwa zinauzwa huku ndio watu watengeneze afya na wapate pesa. Guys, kama avocado nawambianga ni expensive sana, na ukiwa pale Kenya huwezi ukakula avocado. Na huku paipai, huku hata hakuna mwananchi wa kawaida anaweza afford kununua paipai, maembe guys. Na niliona maembe pia zinatoleangwa nini? Na nimeongea sana, acha hiyo video iishie hapo. Guys, so hii ndio salad unaweza ukajitengenezea pale nyumbani na bado ikakuwa ni nzuri na ikakuwa healthy na ikakupatia, ikakuosha pia kidney zako, itafanya tu kazi. Na unajua hii sasa umeshaeka kitunguu na umeweka lemon, so kazi itafanya kazi vizuri. Kwa hivyo guys, changamka, enda hapo markiti nunua, kama uko na fridge jiekee kwa fridge, ukulange polepole na afya yako itaimarika polepole. Usikunywe leo utarajie ati matokeo kesho. Endelea kukunywa, figo zako zitakuwa nzuri, hakuna siku utaenda hospitali, kumaanisha figo zako ni nzuri, hautakuwa na stone nini zinaitangwaje, kidney stone. Ukianza kusikia daktari amekwambia uko na kidney stone, anza sasa kujitayarisha na maombi. So guys, shukran sana, msisahau kusubscribe, tuendelee kuwa pamoja.